MKutano wa habari njema umeandaliwa kwa ajili yetu katika mkoa wa Quebec nchini Canada. Eglise de l'Unité du Saint-Esprit au Canada ESECA lililopo barabara ya kwanza 4635 Local 1 likishirikiana na Eglise de l'Unité du Saint-Esprit aux États-Unis imetuandalia mkutano wa habari njema utakaomaliza siku tatu. Wahubiri walioalikwa kwenye mkutano huo ni pamoja na Pasta Nyedese Jotan na Pasta Chubwa Silas kutoka Marekani na wengine watumishi wa Mungu watakaokuwa wametoka nchini Australia, Ubelgiji, hata wengine kutoka kwenye mataifa ya bara la Ulaya. Katika mkutano huo sote tumealikwa, hasa raia wanaoishi kwenye mkoa wa Quebec katika miji tofauti kama mji wa Ottawa, Ontario, Gatineau, Montreal, Saint-Hyacinthe, Saint-Jérôme, Sherbrooke, Victoriaville, Drummondville, Joliette, Trois-Rivières, Alberta, wengine kutoka Marekani, huko Australia na wale watakaokuwa wametoka katika mataifa ya bara la Ulaya. Unaweza kujiuliza, je, mkutano huo umeandaliwa siku gani? Umeandaliwa kuanza Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 8 2022 majira ya saa 10 jioni hadi saa 12 na nusu, barabara ya kwanza 4635 Local 1, eneo inapotumikia Eglise de l'Unité du Saint-Esprit au Canada ESECA. Hilo ndipo wageni watakaokuwa wamekuja kwenye mkutano huo watakapopokelewa. Mkutano huo utaendelea Ijumamosi tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022, eneo la Grand Salle, barabara la Rose 4225, tangu majira saa 4 asubuhi hadi saa 8, ambapo utaendelea siku hiyo baada ya mapumziko ya saa 1:30 jioni saa 9:30 hadi saa 12. Mkutano huo wa habari njema usiokuwa wa kawaida utahitimishwa Jumapili tarehe 21 mwezi wa 8 2022, eneo hilo la Grand Salle kuanzia saa 8 hadi saa 12 jioni. Lakini kama ilivyo kawaida, Jumapili utakuwa na ibada za asubuhi za kawaida kuanzia saa 4 za asubuhi hadi saa 7.
Wamepanga ufe kwa ajali hawataweza, wewe uwema wa Mungu umekuzu.
Enyi watu wa mkoa wa Quebec katika miji tofauti kama mji wa Ottawa, Ontario, Gatineau, Montreal, Saint-Hyacinthe, Saint-Jérôme, Sherbrooke, Victoriaville, Drummondville, Joliette, Trois-Rivières, Alberta, Marekani, Australia na wale kutoka katika mataifa ya bara la Ulaya, mmekaribishwa katika mkutano huo. Tuchangie habari njema, tuimbe, tumtukuze Mungu na tuinue utukufu wa Mungu katika mkutano huo. Karibuni.